Kama kuna kaunti inakuaga zero pressure kwa masomo ni kaunti 001. So wale pale ni wanafunzi. Unaona hawa ni wanafunzi hapo hivyo wamechill. Ni wanafunzi wa shule gani? Unaona hii shule kubwa hii. Mnaispoti? Wanasoma hapo. So wamepita wakapita wakakuja wakajiseti pale. Kumbuka masaa, acha nikuangalie ni saa ngapi. Ni around saa 2. Unaona? Ni saa 2 na 40 hapo hivyo. So si break time, si lunch time, si evening. So vijana wamekuja tu hapa kumedi, kupiga story na wenzao wanasoma. So mzazi anajuanga, mi kijana wangu yuko shule. Kijana wako hayuko shule, kijana wako ndo huyo hapa. Na mnaweza kuwa mnashangaa mi pia nafanya nini hapa. Sasa najua mi si mwanafunzi. So mimi hapa nimekuja kurelax na kuona nature nini nini. So katika hizo harakati nikaona vijana. Then bado nyuma ya shule kuna kichurch, sijui kama mtaiona. Umeona hiyo kichurch iko kikato fulani kikubwa. So ni hivyo. So mtoto akitoka home, wewe udhani ako shule msee, kaa rada, si lazima mtoto akuwe shule, anaweza kuwa mahali pengine anafanya mambo mengine.